Na mshabiki wa hapa mbele yangu ni wa Yanga. Unaitwa nani?
Naitwa Rais wa Wapangwa.
Nani?
Mimi ni rais wa Wapangwa.
Ah, inakujaje hiyo?
Mimi ni rais wa Wapangwa kwa sababu Wapangwa wamenitoa kuwa rais wao mimi.
Bana umetokea wapi? Maana naona kidogo umekuja na usafiri ambao unaonekana wewe yani ni wa piga ua garagaza, yani Yanga mwenyewe.
Ya, ni kweli. Ukisema labda watu wale waliomeza maji ya Yanga, basi mimi ni miongoni. Kama wanasema Yanga ina wenyewe, na wenyewe ndio sisi. Mimi ni mmoja wapo kati ya wale wenye Yanga yao.
Umetokea Umetokea wapi?
Hapo nimetokea Mbezi.
Mbezi.
Ndio.
Mzee, na chombo hiki au ulikipakiza kwenye gari?
Yaani popote pale. Hapana. Hiki inatembea popote, yaani ndani ya jiji la Dar es Salaam naingia popote.
Na ulianza safari saa ngapi kuja hapa Taifa?
Mimi kwa sababu baiskeli nimeizoea huwa situmii muda mrefu sana. Hapa natumia tu ni muda wa masaa, ni saa mawili tu au masaa mawili kasoro na kwa nishafika.
Mawili.
Yeah.
Mzee, unapiga pedeli.
Yeah.
Vipi sasa game, unaizungumziaje game na ushindi ambao umeupata?
Game kiukweli ilikuwa nzuri na wanayanga wengi nadhani tulitegemea hichi kitu kwa sababu pamoja na matokeo yote ambayo tumetoa sare hizo sare nne na nini, lakini unakuta kwamba wanayanga hatuwezi kuchoka, tunazidi kuisupport timu yetu popote, yani matokeo yote sisi tunapokea kwa sababu Yanga ni ya kwetu na tunajua tunachokifanya, kwamba tunajua muda wote Yanga itatulia na itapata matokeo, ndo kama mnavyoona FA tumepenya pale tayari, tumeshavuka hatua. Mchezo wa leo tayari tumepata point 3. Tunamshukuru Mungu, tunaongeza ule msimamo kwetu tunazidi kuongeza kukaa juu zaidi.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kujiamini kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye michezo ya hivi karibuni. Mnaelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, una kipi cha kuwaambia?
Mimi nafikiri mimi kwa sababu sio mgeni sana hawa washabiki wa Simba, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kujiamini siku zote. Hata kipindi kile wakati wapo dhofu bin hali walikuwa wanajiamini hivyo hivyo, lakini siku ya siku wakija uwanjani tunawapiga nje ndani, lakini bado wakawa wanajiamini. Yaani ni watu wa kujiamini hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi siku zote sisi ni kazi uwanjani. Maneno mengi tunawaachia Manara. Sisi na sisi tukisema tuungane na Manara na volopoka lopoka Manara, sisi kwa sababu tuna akili zetu. Wewe muangalie mwana Yanga yote, hebu hata ukiingia mtaani angalia kati ya mshabiki wa Yanga na mshabiki wa Simba, walinganishe, yani zile busara na nini, utaangalia utaona Simba, washabiki wa Simba wengi vijana vijana, afu adabu hawana, yani ni wapo hivyo. Lakini muangalie mshabiki wa Yanga ni mtu mmoja ambaye utakuta kabisa yupo, yani ana busara zake, hata kama mtakapokuwa unaongea naye hawezi akalopoka. Yani mwana Yanga siku zote anaongea kitu ambacho anakifahamu. Oh no, ndio hivyo.
Unataka kuniambia bwana, kwa huu ushindi ambao mmeupata ni safari yako utakuwa unapepea tu barabarani?
Nadhani tulishasema kwamba zile sare nne tulikuwa na makusudi yote kwamba tumetoa sare nne, ina maana kwamba tumeandaa kila sare na harusi yake. Kwa hiyo tuna sare nne na tulishasema kwamba kuna inabidi tufunge, yani tuwe wanawake wanne. Nadhani ishapita mbili, bado wanawake wawili. FA ile pale yule Gwambina tayari tushamchukua kwetu. Leo hii huyu Alliance tumeshamchukua kwetu. Kuna game inakuja hapo Mbao atakuwa kwetu. Kuna mwingine ambaye ndio huyo yani mwanamke mwenye mashauzi.
Acha bwana.
Mwanamke mwenye mashauzi ndio tunamtaka zaidi huyo. Huyo ndo sare yake sasa. Yani tumemshonea kitofauti na hao wengine. Hiyo sare yani si nisemaje? Huyo tunamhitaji zaidi sisi. Hiyo ya mwisho, hiyo ndio itakuwa funga kazi. Tunamuoa hapa, tunampeleka Jangwani pale, mambo yote yanaendelea, anaendelea kupika pika pale.
Bwana mtazamaji, hizi tambo za mashabiki wa Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Alliance.
Subscribe MCL Digital.